Naam, uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yangu ya YouTube. Je, umekuwa na tabia ya kuanza jambo na kuishia njiani pasipo kukamilisha? Kama ni hivyo basi nimekuletea suluhu. Ufanye nini ili ukianza jambo lako usiishie njiani? Kuna mwandishi wa kitabu cha Finish What You Start alibainisha kwamba in order for a person to follow through must have three essential elements, and those elements are: first, there is focus, and second, there is self-discipline, and third, there is actions, and the last, it is persistence. Yaani kwa maana kwamba ili mtu aanze jambo na kulikamilisha anahitaji mambo manne. Jambo la kwanza ni shabaha. Jambo la pili ni nidhamu binafsi. Jambo la tatu ni utendaji. Na jambo la nne kuwa na mwendelezo katika lile jambo unalokuwa unalifanya. Na hapa nitafafanua jambo moja baada ya jingine ili upate kunielewa kwa uzuri. Ambapo jambo la kwanza ni shabaha. Shabaha ni nini? Shabaha ni ule uwezo wa kuelekeza jitihada na nguvu katika jambo moja ili kuhakikisha limekamilika. Unapokuwa na shabaha katika jambo, itakusaidia kuondokana au kuepukana na vikwazo vya namna yote ile. Vikwazo vitakapokuja, utakuwa uko on track, hautaondoka kwenye njia na hatimaye utaendelea kulipambania jambo lako mpaka uone matokeo. Lakini kuna jambo la pili ambalo mwandishi alilibainisha, ambapo hilo ni nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi itakusaidia kuanzisha jambo lako na kulikamilisha, kwa maana kwamba nidhamu binafsi inakutaka ulifanye jambo sahihi unalotakiwa kulifanya, aidha unajisikia ama hujisikii, aidha unapenda ama hupendi. Watu wengi kwa kukosa nidhamu binafsi wameanzisha mambo mbalimbali na kuishia njiani. Mtu alikuwa na lengo lake fulani, kwa mfano lengo la kusoma kurasa 3 za kitabu, lakini kwa kukosa nidhamu binafsi unajikuta au anajikuta amekwenda kutazama television, amekwenda kuongea pasipo kutimiza lengo lake. Kwa hiyo nidhamu binafsi ni muhimu sana unapoanzisha jambo lako na kulikamilisha. Lakini mwandishi pia akabainisha jambo jingine ambalo ni actions au matendo. Matendo ni jambo muhimu kwa sababu matendo ndiyo yanaweza kufanya wazo au ndoto yako ikawa uhalisia. Unapokuwa na wazo ukaliwaza hata mara milioni 100, usipoingia katika utendaji hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea. Na ndio maana hata muasisi au mwalimu wa dini ya Kristo, Yesu Kristo, alisisitiza kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa ni matendo yanaweza akafanya vitu vikawa halisi. Umewaza kuanzisha biashara, umewaza kulima, umewaza kufuga. Si budi uingie katika utendaji ili upate kuyaona matokeo unayoyataka. Na jambo la nne ni persistence au mwendelezo. Watu wengi wamekuwa wakianzisha vitu mbalimbali, lakini kwa kukosa mwendelezo katika vitu wanavyovifanya, hatimaye wanajikuta wameishia njiani. Ni lazima utambue kwamba jambo lolote unalolianzisha utakumbana au utakabiliana na vikwazo vya namna mbalimbali. Na kwa sababu umekumbana au kukabiliana na vikwazo haimaanishi ukate tamaa. Vikwazo ni kiashiria cha namna gani unahitaji kitu kilicho mbele yako. Kila kitu chochote chenye thamani kukipata ni lazima kuna vikwazo, na kuvishinda vikwazo si budi ulipe gharama inayotakiwa. Kwa hiyo vikwazo, tambua kwamba ni lazima utakutana navyo, na kama utakutana navyo haupaswi kukata tamaa. Unapaswa kupambana, kuwa na mwendelezo. Haupaswi leo kuanzisha jambo hili, kesho umeanzisha hili, kesho kutwa umeanzisha hili. Itakuwa ni ngumu kufanikiwa na kuona matokeo.